Mshauri wa rais wa masuala ya wanawake Harriette Chiggai ameshauri bodi ya wahandisi nchini kutoa nafasi zaidi kwa wanawake, huku akisema utafiti umedhihirisha kuwa mchango wao katika masuala ya maendeleo umestawisha sekta hiyo. Chiggai alikuwa akizungumza katika mkutano wa 31 wa wahandisi huko Mombasa, ambapo alisema japo Kenya imepiga hatua katika ushirikishi wa wanawake katika sekta ya uhandisi, bado wanawake ni wachache mno.
Before you speak.
We have an opportunity to even become employment creators. And that is why the theme, Future Leaders Shaping Industrialization, captured the spirit of the moment and the season for our country, not just for IEK. We can, yes, we can indeed create employment opportunities through investing in industries.
By empowering women and the young people to participate in these sectors, Kenya can harness their potential to drive sustainable development. You'll agree with me that women and the youth bring diverse perspectives and innovative solutions to the workplace, fostering a more dynamic and production environment. I'm happy to note that the Institution of Engineers of Kenya Women Engineer Chapter provides a platform for women engineers to network, share experiences, and advocate for their rights. And today's summit is one such avenue.